Hawa jamaa zetu utuambia Mtume si alizaliwa tarehe 12? Mbona kila siku maulidi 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 maulidi? Sasa na masahibu zangu katika maulidi kuwe na kipimo, yale ya ndani hakuna kipimo. Sasa raha basi, watu wazima mmenielewa hapa. Msalieni Mtume. Wa kana bilmu'minina rahima fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghaliza alqalb lamfaddu min hawlik. Mtume sallallahu alayhi wasallama ametumiliza kwetu ni rehma, msikitiko kubwa sana. Hapa sisi tuna wake zetu majumbani. Nauliza wake zetu siku zote ile mahaba hushuka hupanda, wazee ni jibuni hapa. Sikia wazee hao, msikia watoto, msikia wazee hao, wajua heshima za wanawake za wake zetu. Siku zote mahaba hupanda kwa wake zetu, hupanda siku zote. Toka maulidini ukiingia ameketi ni masikitiko, nitaka kulala mimi kungojea wewe, wewe jito limefura limekuwa kama la ndovu. Ya Allah bwana, huzidi mahaba. Sasa ya Mtume, mahaba ya Mtume ndio asizidi. Jamaa watupe ruhusa bwana. Mathali wa mathalukum kamathali alladhi awqada nara. Sikiza Mtume namna sura anavyotupenda. Mfano wetu sisi ni mfano siku za kusi zile, wale parare wale huja ukaingia katika hita hapo. Sasa akasema mimi ni mfano kama hao, nyinyi mlikuwa mwaingia motoni, mimi nawatoa. Mtume ana sikitiko. Siku moja alimuona maiti kafiri, kafiri, kafiri. Akauliza ule ni nani? Akaambia ni kafiri. Kunani? Amekufa. Ende wapi? Ende kuzikwa. Basi akasema amenishopoka ule, ndio motoni. Kaifa man yusalli wa yasumu wa yahiju wa yatazawaju. Kafiri asikitika aendao motoni. Ndio ile wala sofa yutika rabbuka fatarda. Mtume alitukuta sisi tuendao motoni bidalili qawlihi ta'ala wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Alikuta ulimwengu na vita sana, kwamba ile Kureishi mkewe ikiwa amebeba mimba, sasa ana hamu atazaliwa dume jike basi atakuwa ameketi barazani hivi aambiwe shekhe, nyumbani huko kumezaliwa mtoto tena wa kike, litafura kama lile batapiru lile, sura zimefura kweli kweli. Kwa nini kuzaliwa mtoto wa kike? Atia mimba na ni mwanamke? Mbona unijibu wewe? Asaraha tutia mimba ni sisi bwana. Sasa basi wewe ndio uliozaa mtoto wa kike, kwa nini hujui mwenyewe? Akaja bwana Mtume akatuweka chini, jamanini, hebu fikirini nyinyi mlizaliwa na nani? Wakajibu tumezaliwa na mama. Ehe, mamako sasa ni mchafu, maana yake hatukupata mtoto wa kike ni uchafu. Mtoto wa ni baraka kubwa jamanini. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, man ala jariyataini, mwenye kupata watoto wa kike akawalea sawa sawa, adabu, siku ya kuingiliwa, siku ya harusi wakadirikwa, dakhaltu wa huwa hakadha. Mtume asema mtaingia sambamba, alipata mtoto wa kike wa kwanza na wa pili, ukawaozesha wakapatikana na mabikra, wakawa ni sawa sawa, basi baba na mama mtaingia peponi na Mtume sambamba. Ndipo hapo watu wakaelewa, leo mpate mwanamke wa Kiislamu apinga kitu kama cha maulidi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, aibu kubwa wallahi. Taarun thumma arun ayuha almar'a. Mwanamke wa Kiislamu tena ni dunia mzima, hawa wanawake kubaki ni kwa sababu ya Mtume. Allahumma, huyo ndiye Mtume huyo.
Baraka ya Mtume. Kwa hiyo ni Mtume, sisi ndio sisi. Sisi tukipata furaha namna hii ni Mtume huyo. Tena mtu atake asitake, apende aize. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutupenda sisi ni kutusikitikia katika mambo yetu. Sasa na wenye kusikitikiwa na sisi tumpende mwenye kutusikitikia. Ndio haya maulidi. Ndugu yangu Mwalimu Abdul Rauf, kama alivyosema mwalimu wetu Mwalimu Ali, alikuwa na neno nalipenda sana. Nikija nikimtembelea siku kama hizi, akipata kiatu kizuri, akipata kanzu mzuri, useme hili ni kanzu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yale mahaba yake. Leo hafla wallahi imekuwa mzuri ya kupendeza. Inshallah huko aliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa hizi thawabu na yeye huko afurahike. Tukimalizia, watu wa twarika, tusalini kwa wingi, tufuateni sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kama vile tulivyoambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumfuata Mtume kwa yale aliyotuletea. Kuna kitu pengine sisi Waswahili si kizuri kabisa, dhana. Sisi tumeshindwa sana dhana, inna ba'dha dhanni ithmu. Tena angalia, dhana iko ndani ya kifua, aijuao ni Allah peke yake. Uwe utaniambia mimi hapa leo uko hapo, wanaambia mimi ule angalisimama, Bwana Ali amempa donge, akinipa basi sina haki yangu, si mwalimu wake mimi, au hafai kunipa? Inna ba'dha dhanni ithmu. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa amesimama na mwanamke hajulikani ni nani, akatokea Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar, wakaangaliana, Mtume ule. Na usifikirie kwamba Mtume anakona kama mimi na wewe, tutapata dhambi, utakoboka mdomo sasa hivi hapa, utatoka tongo hapa, utashikwa mkono wewe mpaka nyumbani huyo wewe. Jamaa wakakimbia jeti, ziatu mkononi. Bwana Mtume akasikia zile shindo, hey, ndio. Mbona unikimbia? Innaha Safia, huyu ni mke wangu. Haya, mimi na wewe ingalikuwaje? Kona amepata ndogo ndogo, Mtume hana mambo hayo. Hebu jamanini, tumpendeni Mtume, tuwe na dhana sisi kwa sisi, ndiyo masala yatakwenda. Tumbarikie imamu, tumbarikie mwalimu, tumbarikie jirani, tumbarikie Muislamu, ili maana yake zile dhana zikija utapata madhambi. Na sisi watu wa tarika, naomba insha Allah taala Mwenyezi Mungu atupe dhana mzuri. Namalizia tu kisa cha dhana. Kijana atoka nje kutembea tembea, akiingia akamwambia, mama, mama, kuna maskini hapo. Haya, dhana hiyo. Ule mtu ameketi kimya, akaenda akapekewa chai. Hakuketi kwa chai, lakini dhana maskini ule. Akaja mtoto wa pili, mama, mama, kuna jambazi hapo. Huyu ni maskini, huyu ni jambazi. Haya, sasa tuketi tayari, sasa tukaingiliwa hapa. Ule watatu, mama, kuna walii hapo, hebu pengine ungoje usiku ungie tutukue mswala apate kuswali huyu na sisi tupate thawabu. Angalia kazi dhana, na wote hawa watahesabiwa. Ule mwenye dhana mzuri ndiye atakayekufaulu inshallah. Na sisi tuweke dhana yetu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alwalad, umetoa khutba mzuri. Nasema limithli hadha falyamal alamilun. Ilikuwa sisi hatuna haja kusimama, hutosha. Sisi walimu pia tukiona vile siku tata, umezungumza vizuri. Na haya ndiyo masala mazuri, watu wa twarika, watoto mketi tayari chonjo. Yaani ukiambia maulidi yafaa, yafaa. Hapa haina haja sisi kuambia na maulidi yafaa, yafaa. Tumekuja kufanya nini hapa? Bwana Alimu kuja kutupa pilau bwana. Yaani kwetu hatupi nyumbani, nitapelikiwa kwa uzuri na kanzu mwenyewe nitapepewa pepewa kule na wajukuu nipanda huku na huku, itakuwa ni hapa. Hatukuja kufuatia kula, lakini tumekuja kwa ajili ya Mtume.
Leo Sarigoi, leo si ya kesho. Leo Sarigoi, wallahi leo kuna watu hapa wazungumza ile kasida ilipotolewa pale na Mtume ni hadhir. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.